Hali gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameiagiza ofisi ya halmashauri ya Sumbawanga DC kuhama kutoka mjini na wahamie mamlaka ya mji mdogo wa Lahela na kuzitaka taasisi zote zilizopangisha kwenye majengo binafsi zihamie kwenye majengo ya serikali. Rais Dr. Magufuli ametoa maagizo hayo leo mkoani Rukwa wakati akizindua na kuweka jiwe la msingi la barabara ya kilomita 223.2 ya Tunduma Sumbawanga katika eneo la Lahela, ambapo pia amewaomba wananchi waitumie barabara hiyo kunufaika kiuchumi. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Magufuli amemwagiza waziri wa mambo ya ndani na mkuu wa polisi Rukwa hadi kufikia leo jioni wawe wameyapata majina ya askari 9 wa kituo cha polisi Lahela ambao wanawanyanyasa wananchi na kuwabambikizia kesi na kuhakikisha wanawachukulia hatua.
Kweli nimeanza ziara yangu mkoa wa Rukwa na majonzi na majonzi makubwa sana. Bilioni 1.7 zinapotea. Miradi mingine amepewa huyo huyo, nayo haimalizi, hakuna mtu anayeona. Waziri akaja akaweka ndani akatolewa. Kwanza nani alimtoa bila kumpeleka mahakamani? Naona hapa kuna tatizo sana kwenye vyombo vya ulinzi. Waziri mwenyewe anatoa oda, haisikilizwi. Sasa nani aje asikilize? Waziri nimemteua mimi, anatoa oda, halafu bado itwe RPC, bado itwe. Na hasa kwa sababu ni strategic point, iko kama katikati hata kwa mawasiliano ya mkoa mwingine na mkoa mwingine. Nani anajua siku nyingine zinaweza ikawa hata wilaya. Sasa ninyi mnabananisha pale. Nikitaka kwa mfano kutangaza wilaya, makao makuu yanakuwa mjini humo humo.
Wakati huo huo, Rais Dr. Magufuli kamsimamisha kazi kamishna msaidizi wa polisi Paul Kapiurio kutokana na kushindwa kutii maagizo ya kuwahamisha polisi 9 wanaotuhumiwa kwa kuwanyanyasa wananchi wa Rukwa.